Naseeb Junior almaarufu kama Tom Kaka kwa jina la utani ambao anapenda kuliita sana familia yao ya Diamond Platnumz, mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, namzungumzia Naseeb Junior. Ni mtoto ambaye anashangaza watu wengi sana kutokana na ukuaji wake ulivyo kwa kasi, na sio kwamba ni mtoto ambaye anakuwa kwa kasi basi bali unamuona kabisa kwamba ana vitu vya ziada ndani yake. Unajua Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Hivyo kama kuna kitu ambacho cha tofauti kwa mwanao ambacho unahisi kitamletea utofauti baadaye, yani kwamba ana utofauti sio sawa na watoto wengine, yani kwamba unaona kabisa watoto wengine da wakiwa katika umri fulani wanakuwa wanavijitabia hivi, lakini kwa mwanao ukaviona havipo, basi jua huyo mtoto yuko tofauti sana na watu wengine, na ndio kitu ambacho kinaonekana kwa Naseeb Junior. Huyu mtoto sasa hivi ana miezi kama 10 kama sikosei tangu azaliwe, kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa 10 mwaka jana tarehe 2 mpaka leo hii mwezi wa 8, kwa hiyo ni kama na miezi 10, lakini ni mtoto ambaye juzi kati hapo kipindi cha kati mama yake aliposti video clip, alionekana kama akionekana yule mtoto anatembea, watu wakasema hey, mbona mtoto amekuwa kwa kasi kwa mara hii anatembea, yani ameshakaa ameshatambaa, sasa hivi anatembea, alafu ukimwona bado ana muonekano mdogo. Lakini pia kadri siku zinavyozidi kwenda, unamwona mama yake anamfundisha baadhi ya mambo, anamfundisha baadhi ya vitu. Nilikusogezeaga story yake ile ambayo mamake alionekana kama anamkiss, watu wakasema bana, kushow love kwa mwanao ni vizuri, lakini sio kumkisi kwenye hiyo lips. Ina maana inakuwa ni romantic sana, mtoto wewe unaweza kumtengenezea mazingira mabaya baadaye endapo ataizoea hiyo tabia. Watu wakasema fanya vingine, unaweza kumbusu hapa kwenye nanilia, unaweza kumbusu shavuni au kwenye paji la uso, lakini sio mdomoni. Hivyo wanakuwa wanamfuatilia sana na kumshauri Tanasha kwamba ni sawa unampenda mtoto, ni sawa muda mwingi unakuwa karibu naye, unapenda sana kucheza naye, lakini angalia vitu ambavyo huwa unacheza naye. Sasa juzi kati hapa ili trend video ambayo alikuwa anamuonesha Naseeb Junior anaendesha gari akiwa na mama yake, lakini gari ilikuwa bado iko njiani, yani kwamba ilikuwa kwenye mwendo, alafu Naseeb ndo akawa ameshikilia ule ile ya kuendeshea ile, unaona. Sasa watu wakawa wanasema inakuwaje, mbona hii ni kitu cha hatari sana, inakuwaje mpaka mama kumwachia mtoto hii kitu, mbona Tanasha Donna anakuwa ni mtu ambaye haelewelewi. Juzi kati ilitokea hii ya kumkisi nanilia, akaona mnanikataza mimi wakati najua kulea pia, akatudondoshea nyingine hii ambayo anaonekana mtoto anaendesha gari. Watu wakasema ni sawa, unaweza ukamweka mtoto enjoy, lakini sio kihivyo, ungeipaki gari alafu akachezea hiyo nanilia, akaichezea hiyo steering na vitu vingine kama hivyo, lakini sio hivyo ambavyo unafanya kwamba gari iko barabarani inatembea alafu mtoto anaendesha hivyo. Je, wewe ukajisahau bahati mbaya gari kaingia mtaroni au ikasababisha ajali, unadhani huyo mtoto ataonekana vipi au kitampata kitu gani? Unaona? Kwa hiyo baada ya hilo bana, nikaona na familia ya Diamond pia imeingia kati hapa, namzungumzia Juma Lokole, lakini pia Juma Lokole aliposti hiyo video ambayo akaona watu wanamzungumzia sana Tom Kaka wetu, naye akaiposti hiyo video ambayo Tom Kaka alikuwa anaendesha hiyo nanilia hiyo gari, unaona, naye akaingizia neno lake pale, alafu nikamwona Mama Dangote akacomment. Juma Lokole akamwambia Mama Dangote, unamwona Tom Kaka anakuonyesha manjonjo ya kuendesha ndinga? Akaweka vimoji vya kumpigia makofi, then akaandika love you Toto, yani kwamba amemtagi hapa Mama Dangote kuona kwamba miongoni mwa watoto ambao wanakubaliwa sana kwenye hii familia, mimi kusema ukweli hata hiki kitu nakiwaza sana. Unajua miongoni mwa watoto ambao wanaeleweka sana, wanapendwa sana hapa ni Tiffah pamoja na huyu Naseeb Junior. Kwa sababu Naseeb Junior unajua yaani kwanza vile alivyo tu, alafu ni mtoto ambaye ameishi sana pale, ni kama tu Tiffah. Unajua Tiffah amekaa muda mrefu sana pale mjengoni, yani kwa upande wa baba yake, na ndivyo ilivyokuwa kwa huyu Naseeb. Japokuwa hajakaa muda mrefu, lakini kuna yale mazoea ambayo yalijengeka pale. Sasa hivi ameondoka, anaonekana kumisi sana kukumbuka vituko vyake. Na hiyo sio unaweza kumisi tu without, yani bila sababu ya msingi, hapana, ni upendo uliokuwa kati ya hii familia pamoja na huyu mtoto. Ndio maana mara kwa mara wanakuwa wanamzungumzia, wanamposti chochote kile kitakachoonekana mamake amekiposti, wanakichukua nao wanakiposti. Unaona, inaonyesha kabisa kwamba wanamkubali huyu mtoto, na huyu mtoto ni kopi kabisa ya babake, kwamba huwezi ukasema huyu mtoto sio wa nani, sio wa Diamond. Unaona, kwa hiyo ndio hivyo kamtagi Mama Dangote akijua kwamba, lakini ni kama anamtania kwamba unaona Tom Kaka anakuonyesha manjonjo ya kuendesha ndinga. Kama unavyojua huyu bibi, kwa wajukuu zake wa kiume mara nyingi huwa anawatania kama waume zake. Kwa hiyo ni Naseeb Ni miongoni mwa mume wa Mama Dangote, ndio maana hapa Juma Lokole akamtagi akamwambia unamuona anavyoendesha ndinga. Kwa hiyo ni kama kawajibu wale wengine kwamba nyinyi mnaona kama anaharibu au nyinyi mnaona kama si sawa, lakini sisi kwetu niko BA kabisa, ni sawa kabisa, kwa sababu mtoto ana enjoy. Tunaona kabisa kwamba ni mtoto ambaye baadaye atakuwa na IQ kubwa, kama sasa hivi tunamuona yuko hivyo, kwa baadaye unaona kabisa kwamba atapenda vitu hivyo. Unajua unavyomfanyisha mtoto vitu hivi anakuwa anaketch. Hao watoto ni yani kuna vitu ambavyo vinajijenga katika akili zao tangu wanavyokuwa wadogo automatically. Kuna vitu ambavyo vinajijenga. Kwa mwisho wa siku unamwona mtoto kabisa akipata mafanikio, kitu cha kwanza nini? Ni gari. Anakuwa mama, nataka nijue kuendesha gari, mama na mimi nataka nije kuwa na gari langu, unaona. Then akamaliza kuandika love you Toto. Sasa ma comment ni mengi sana, kuna wengine wakamsifia sana huyu mtoto kwa kumwambia kwamba huyu mtoto atakuwa very smart, yani ni kama Tiffah alivyokuwa intelligent, na huyu mtoto pia atakuwa na vitu fulani vya tofauti. Huyu akacomment akasema huyu mtoto ana vituko kichini chini, kwa watoto wa Diamond wote he will be the smartest, achana na wapiga kelele, ni kelele tu. Yani ni kwamba huyu mtoto miongoni mwa watoto wote wa Diamond atakuwa ni very smart, atakuwa ni mwerevu sana, atakuwa hivyo yani, unajua. Lakini kuna mwingine akasema yani Dylan tu ndo hapendwi na familia wala watu wa karibu. Hope Hamisa will be wise and let the love he has for Diamond go. Sasa sijajua huyu amemzungumzia Hamisa kwenye hii habari, sijajua na maana gani. Lakini huyu akasema domo sasa linataka kudondoka. Kama unavyojua Nasib ni amejaliwa kidogo lips zile, mdomo kama baba yake, unaona. Huyu anasema ukiona hivyo anataka ile gari yetu ivukishwe atumie, yani ni kwamba kama ametumia vile, ngoja tu ni kuchukue video clip mwanangu ukiwa unaendesha ile gari, ili lile gari ambalo tuliliacha kule ile Prado ambayo tuliiacha kule, ile yangu nyeupe ambayo nilizawadiwa kwenye birthday yangu, iletwe huku kwa ajili yako. Huyu ndo alichokimaanisha. Mwingine akasema mtoto kafanana na baba yake hata ni kero. Huyu mwingine akasema huyu mtoto atakuwa smart maana ana tu macho anavyoangalia akiendesha. Unajua watoto wengine wakikaa pale wanaweza wakawa wanachezea chezea vitu vingine, hawajui umuhimu wa kuendesha gari. Yani ni kwamba lazima, yani zile technique au sheria za gari kwamba lazima uangalie kioo, lazima uangalie unapokwenda kwenye gari, lazima ucheki side mirror. Lakini unamwona mtoto ametulia kabisa, anaangalia mbele, yuko makini, hapeperushi macho wala hakopeshi macho wala hafanyi nini. Kwa hiyo ndio maana huyu akasema kwamba huyu mtoto atakuwa smart maana tu macho anavyoangalia akiendesha, unaona. Huyu anasema na huo mdomo saa Oh, well, kwa comment ndo hizo. Watu wengi sana wamekubali ama wamefurahishwa na hiki kitendo ambacho Tanasha ama malezi anayompatia Tanasha huyu mtoto. Kusema kweli ni malezi ambayo unajua mama ukiwa muda mrefu sana na mtoto wako unajua hata vile vitu ambavyo baadaye atakuja kuvipenda. Unacheza naye kama ile video clip ilionyesha kwamba anamwambia nipe tano, mtoto akamsogezea kweli mkono akamgongesha. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo mnakuwa mnacheza mnavifanya ukiwa na mama yako, mtoto naye anakuwa ana enjoy. Ndio kitu ambacho ndio malezi ambayo yuko nayo Tanasha kwa huyu mtoto, na ndio maana hata mtoto sasa hivi ameonekana kuwa tofauti, kwamba watu wameshajua kwamba Nasib ana vitu yani kuna vitu ambavyo anavyo ambavyo ni automatically, na baadaye anaweza akawa mtu mkubwa sana kama alivyo Tiffah anavyoongelewa sasa hivi. Sijui kwako liko vipi, nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.